Mwakilyambiti vijiji vitano, kero kubwa ni maji, na walinituma kwamba Mheshimiwa mbunge, tunaomba utuletee maji.
Mpelekee rais wetu kwamba tunashukuru katika kutupatia maji haya salama ambayo watatumia wananchi.
Tunajua maji ndio kila kitu, maji ni uhai, bila ya maji hakuna uhai. Na kwa kulitambua hilo, serikali yetu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawapelekea wananchi maji, kama wako mjini, wako vijijini, lakini watapata maji kwa 100%.
Maji safi yametoka hajatoka? Utaisoma namba.
Hizo bei ambayo mmepanga ieleweke. Sitaki kuongea mengi kwa sababu waziri yuko hapa, lakini naomba Mheshimiwa Diwani ukae na kamati, hakikisha kwamba bei ambazo mmepanga za kila ndoo mtu asitoze hata shilingi moja zaidi, na pia hizo fedha mnazokusanya mzitunze kwenye akaunti benki ili iweze kuwasaidia kuboresha huu mradi. Sawa ndugu zangu, jimbo la Kwimba kero yetu kubwa sana ni maji. Maeneo mengi tuna changamoto ya maji. Kwa hiyo nashukuru changamoto hii umelitatulia kwenye kijiji cha Nyandiga, lakini bado tuna vijiji vinne kwenye kata hii: Mwamakoe, Mwakubilinga, Mwakilyambiti, Isagene. Tunataka maji safi ya ziwa Victoria. Mheshimiwa Waziri, kuna mradi wa maji ambao uko kwenye mpango unafanyika upembuzi wa kinifu na Kashwasa wanataka kutoa maji Mwalo kwenye bomba kubwa kupeleka wilaya ya Maswa. Mheshimiwa Waziri, tunaomba utusaidie. Watu wa Kashwasa wako hapa, watu wa Mwauwasa wako hapa, waagize tu kwamba ule mradi unapoenda Maswa upitishe basi, uache maji kwenye vijiji vyote hivi ambavyo huo mradi unapita bomba kubwa. Nikushukuru umekubali kwamba kwa sasa hivi pia mji wa Hungumalwa unakuwa kwa kasi kubwa, nao wana changamoto ya maji, kwa sababu sasa hivi tukitoka hapa, umekubali kwa mapenzi yako kwa wananchi wa Kwimba, umeongeza kwenye ratiba yako ziara ya kwenda kukagua mradi wa Shirima ambao umekwama kwa miaka mingi, na kushukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa Waziri, nasema hilo kwa sababu kama mradi wa Shirima ukifanikiwa, ule mradi utapeleka maji kwenye vijiji zaidi ya 14 zimekwama, na pia kuna kata zingine zimekwama. Ule mradi wa Shirima ukikamilika utapeleka maji mpaka Kijita, na kutoka Kijita maji yatashuka mpaka kwenye kata ya Shirembo, na pia yatashuka kwenye kata ya Hungumalwa.
Mheshimiwa Mbunge, baada ya kuniambia hivyo, nikasema kweli iko haja ya kwenda kutembelea Kwimba na kuangalia wapi kwenye shida, ili serikali sasa tuweze kujipanga, tuhakikishe kwamba tunaleta maji safi na salama. Leo tuko hapa. Hapa tuna mradi ambao umeusubiri muda mrefu. Nafikiri mradi huu ulianza mwaka 2012, nimeambiwa. Ni muda mrefu sana wananchi mmesubiri. Sasa mradi umekamilika. Mradi huu umegharimu takriban shilingi za Kitanzania milioni 576, ambapo tumejenga matangi mawili makubwa, matangi ambayo ni mahiri, matangi ambayo ni mazuri na ina uwezo wa kuhifadhi maji kwa ajili ya kijiji hichi bila matatizo. Pia mradi huu Umejenga bomba kilomita 21, nimeambiwa na wataalamu hapa. Vile vile itajenga vituo 16 kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Tunaamini mradi huu utawasaidia wananchi wote hapa ambao takriban watu 4,000 wataweza kupata maji safi na salama masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Maji ni jambo muhimu sana. Maji ni bidhaa muhimu sana. Ndugu zangu, mumesubiri mradi huu kwa muda mrefu. Ninaomba sana, Mwenyezi Mungu ametuletea baraka hii ya maji, lazima tuitunze sana. Maji oye! Lazima tuitunze sana. Lazima tutunze vyanzo vya maji. Lazima tutunze bomba hili tulilojenga kilomita 21. Itakuwa jambo la ajabu, itakuwa jambo la kusikitisha ndugu zangu, kwamba kesho anatokea mtu anakwenda kulihujumu bomba lile. Maji oye! Ninawaomba sana ndugu zangu, tulinde miundombinu ile ili iweze kudumu muda mrefu. Kulikuwa na eneo Mheshimiwa Mbunge anasema kulikuwa na mradi unasuasua muda mrefu kata ya Shirima,
Kata ya Kikubizo, kijiji cha Shirima.
Kijiji cha Shirima. Kijiji cha Shirima kulikuwa na mradi ambao nafikiri umeanza toka mwaka 2013. Ni jambo ambalo linasikitisha. Tuliweka mkandarasi kwa nia njema ili mradi ule umalizike haraka, wananchi wa kijiji kile cha Shirima wapate maji safi na salama kwa muda unaostahili. Lakini mkandarasi yule alikuwa mbabaishaji, mpiga piga dili. Matokeo yake tumemfukuza sasa hivi, tunatafuta mkandarasi mwingine mzuri ambaye atahakikisha mradi ule unamalizika kwa wakati ili wananchi wa kijiji kile nao waweze kupata maji safi na salama. Na tumekubaliana tukiondoka hapa leo twende kule tukaone, tuongee na wananchi kidogo, tuwaeleze nia ya serikali na serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba tunawapelekea maji safi na salama.
Kilio cha maji kimekuwa cha siku nyingi. 2015 wamenituma masuala ya maji. Tuliahidi tutatekeleza ahadi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Miezi kadhaa imepita, waziri mkuu alifanya ziara Iguma Ngobo pale. Wananchi wamefika pale na mabango, wametoa kilio cha maji, tulipokea. Mwisho waziri mkuu alitoa maelekezo kazi ifanyike, utaratibu ufuatwe na halmashauri. Kazi imeanza kufanyika. Hawa wananchi walituma viongozi kwenda Dodoma kupeleka barua kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwa Mheshimiwa Waziri. Hiyo barua ameipokea na mimi tulishirikiana nao kuhakikisha barua zinafika pale.
Bomba za milioni 800 ambazo
Na Mheshimiwa Waziri baada ya hapo, baada ya maelekezo ya Waziri Mkuu, viongozi wa hapa walikuja mpaka Dodoma, tukaleta barua kwako ofisini, tukaleta barua, tukapeleka barua kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kupata majibu ya mrejesho ya kazi alizoagiza. Tuwashukuru wizara yako ilituma watendaji walifika hapa kuja kufanya utathmini ya mradi, tatizo liko wapi, na wamefanya uchunguzi, na sasa hivi tunavyoongea hapa wameondoka na hiyo taarifa kwenda Dodoma kuiandaa na kuandaa hiyo taarifa na kuirejesha kwako Mheshimiwa Waziri ili uweze kuitolea maamuzi. Sawa ndugu zangu, hapo ndio tulikofika. Kwa hiyo sasa hivi nimeomba Mheshimiwa Waziri aje hapa ili akiona mradi huu akiwasikiliza, atapokutana na taarifa ile ya wataalamu ofisini aweze kujua kwamba alionana na hii mradi hapa. Hiyo ndio Mheshimiwa Waziri itakuwa ni mzuri ulivyokuja hapa, wale wataalamu wako walishaondoka hapa, walikaa na wananchi hapa, wakaangalia wanaweza wakashauri nini kifanyike kwenye mradi huu. Kwa hiyo wameondoka na hiyo ushauri, wamekwenda kufanya kazi wapi? Dodoma, kwenye ofisi yako.
Kuja kwa kazi moja tu, kuhakikisha kwamba nyinyi mnapata maji. Mimi huwa sitanii tanii kwenye shughuli zangu. Mimi kwenye kazi zangu huwa sibabaishi, na nyote mmenisikia.
Sawa kabisa.
Huwa nasimamia kazi na natekeleza kazi, sipigi maneno ovyo ovyo. Shirima oye! Nimesikia hadithi hii, mbunge akanishawishi kwamba nije nione hii kazi, na nimekuja nimeiona. Ninaomba muamini serikali yenu, naomba mtuamini kwamba hii kazi tutaimaliza mara moja. Mimi inaniuma sana kuona miaka yote nyinyi mnahangaika hamna maji safi na salama, na miezi 3 inayokuja nitaimaliza, nitawapa maji safi na salama. Huwa sisemi semi ovyo, huwa natekeleza, na nyote mnanijua. Ninawaomba sana wataalamu wetu wamekuja, wataleta ripoti, mimi nitatoa hela za kuja kumaliza kazi hii. Nataka nikija hapa siku moja niwe niko nyumbani. Naomba mtuamini, mara tatu nasema kazi hii tutaifanya kwa miezi 3 na maji yatatoka masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Shirima oye! Shirima oye! Ndugu zangu, mmeniamini? Mmeniamini? Waswahili wanasema ahadi ni deni, na mimi siwaahidi nyinyi, na muahidi Mwenyezi Mungu. Kwa vile naomba mutupe fursa tuisimamie kazi hii. Miezi 3 inayokuja MBARAWA atamaliza kazi. MBARAWA oye! MBARAWA oye!